Unayeangalia kupitia TV, unayesikia kupitia redio, kama unataka kutakasa moyo wako, unaweza kufuata sala hii ambayo inayoendesha hivi sasa, na wote kwa sauti moja rudia maneno haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimesikia neno lako mwenyewe. Umetoa ahadi kwamba utakuja tena kunichukua, na wewe ndiye njia. Umenipa vigezo vya kutambua usahihi wa njia, na umeniambia vikwazo. Mimi sasa moyo wangu si salama, unauona ulivyo. Naomba unisamehe kwa kuruhusu moyo wangu kuudhika, kuumia, kufuga mbegu ambazo si njema, na kwa mbegu hizo midomo yangu imesema maneno yasiyo mema, na mbele zako si safi. Naomba Yesu, kwa damu yako nisafishe, nitakase. Ninakiri kwamba sasa ninataka kuingia mbinguni kwa kulingana na miongozo yako. Niingie mbinguni kupitia mlango mwembamba, kupitia njia nyembamba ambayo ndiyo wewe. Nitakutii wewe, nikae katika neno lako, niwe mwanafunzi wako ambaye ni kweli kweli. Bwana Yesu, nisamehe. Naomba kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umesema ni nyundo, ni moto na ni upanga, jepesi kuyajua mawazo ya moyo. Katika jina la Yesu Kristo, roho zote zilizovamia mioyo hii kwa kupitia milango iliyowekwa wazi bila muhusika kujua, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru roho zote najisi chafu kutoka ndani ya mioyo hii kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kila moyo ambao umenajisiwa na ushetani, katika jina la Yesu Kristo, moyo huo sasa utakasike kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo utakasike kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo utakasike kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo utakasike kwa damu ya Yesu Kristo. Roho zote zidanganyazo zinazopitia kwenye mitandao ya kijamii, katika jina la Yesu Kristo, zenye kutoa mafundisho potofu yenye kupoteza watu wasiojua vigezo vya kweli, katika jina la Yesu Kristo, ninyi ni roho za kuzimu, katika jina la Yesu Kristo ninang'oa kila mbegu mbaya iliyopandwa ndani ya mioyo ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo, na kubatilisha uharibifu wake kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kila uchafu, kila uchafu katika moyo ambao umeganda katika kona za ndani za moyo, katika jina la Yesu Kristo, naamuru uchafu huo kuyeyuka kwa neno lililoingia sasa, ukayeyuke na kufutika katika moyo wake katika jina la Yesu Kristo.
Safi. Heri wenye moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Moyo safi ni njia ya kumwona Mungu. Moyo safi ni njia ya kumwona Mungu. Moyo safi. Moyo safi. Moyo safi. Moyo safi. Moyo safi. Moyo safi usio na hila. Moyo safi usio na unafiki. Moyo safi usio na kila aina ya unajisi. Takasika katika jina la Yesu Kristo. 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 Takasika. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu yupo kazini, anafanya utakaso mwenyewe. Anaujua moyo jinsi ulivyoharibika, anajua jinsi unavyohangaika, anafanya usafi yeye mwenyewe, anasafisha ghala la moyo wako. Ghala la moyo wako linasafishwa. Ghala la moyo wako linasafishwa. Ghala la moyo wako linasafishwa. Haleluya, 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 haleluya. Neno limesema ukijua kweli, kweli inakuweka huru. Kweli inakuweka huru sasa. Kweli ya Kristo inakuweka huru. Kweli ya neno la Kristo inakuweka huru. Kweli ya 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 Kristo inakuweka huru. Haleluya. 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 Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni mfalme wa wafalme. Neno lako linadumu milele. Neno lako linatimiza makusudi yake. Kila unapolituma halikurudi bure, linatimiza makusudi yake uliolituma kwalo, katika jina la Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. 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 Bwana Yesu amejibu sala yako, amekubali toba yako, utakaso umefanyika. Sasa linda moyo wako, linda sana moyo wako, linda sana moyo wako. Unaweza kurudi kuketi, unaweza kurudi kuketi.